Husishwa na majengo ya biashara ya aliyekuwa waziri Raphael Tuju walilazimika kufanya maombi nje ya lango la eneo hilo. Wafanyakazi hao wanaodai kufungiwa nje ya sehemu yao ya kazi walikusanyika mlangoni huku kukiwa na ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, wakati viongozi mbalimbali wakilaani kinachoendelea. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Malango ya majengo ya biashara ya aliyekuwa waziri Raphael Tuju yalisalia yamefungwa kwa siku ya pili mfululizo, huku polisi wakidumisha ulinzi mkali kuzuia jaribio lolote la kuingia katika eneo hili. Mvutano huu ukiibua lawama kali kutoka kwa viongozi kadhaa kwa wafanyakazi ambao maisha yao yanategemea eneo hili la kazi. Sehemu ya nje ya majengo haya yaligeuka kwa muda kuwa mahala pa ibada, kana kwamba wanatafuta msaada wa Mungu, huku hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu ajira zao ikiendelea kuwatia wasiwasi.
It's a fixed asset. Yeah? So what is the hurry? Why deploy policemen here as if somebody wanted to move away with the facility?
Let me go to my office, let the lawyers go to their office and pick files and documents that we need for tomorrow, accompany us, so that then we go in with you, you supervise, we take our documents and we come out. And they say, no getting in.
Matukio haya yanayoendelea sasa yamezua ukosoaji kutoka kwa viongozi mbalimbali wanaotaka suluhu ya haraka kupatikana.
So which foreign investor will come to invest in the hospitality industry if our own local entrepreneurs are going through this kind of actions outside the confines of the law?
So Tuju committed an offense, let them be auctioned or arrested in broad daylight. But harassing people with their wives and their children and workers at night is indeed uncalled for.
Thing na wanafanya na mali ya Mheshimiwa Raphael Tuju. Kama baba angekuwa, hii vitu haingekuwa inafanyika. Walingoja baba akufe wakaanza kufukuza marafiki yake.
Mgogoro huu unahusu mkopo wa takriban shilingi bilioni 2 uliotolewa kwa Dari Limited ambao ulihakikishwa kwa kuweka dhamana ya mali hii ya thamani iliyoko Karen. Maamuzi ya hivi karibuni ya mahakama kwa kiasi kikubwa yameipa nafuu taasisi iliyotoa mkopo kuruhusu benki hiyo pamoja na wanada wa mali kuendelea na mchakato wa kurejesha mali zilizowekwa dhamana. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea mahakamani hapo kesho. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.